Mbali na kwamba siku moja tu kabla ya watatu hao kusafiri hadi Nanyuki, mama ya marehemu Joyce Elizabeth Maua alikuwa na dukuduku kuhusu safari hiyo. Akizungumza na runinga Citizen, Elizabeth anadai kuwa palikuwepo na jaribio la kuwaua watoto Shanice na Prince Michael wiki moja kabla yao kufanyiwa vipimo vya DNA vilivyothibitisha kuwa Meja Peter Mugure ndiye baba mzazi wa watoto hao. Mapema mwaka huu mahakama ya Milimani iliamuru mshukiwa wa mauaji Meja Peter Mugure kukimu mahitaji ya watoto.
So Joyce aliniambia tu Thursday, akaniambia Peter ametuma basi fare, anataka twende. Nikamuuliza mtaenda watoto wakifunga shule? Akaniambia sikukuwa hapa kwa nyumba by then. Akaniambia hata wamefunga na tunaenda kesho Friday. Nikamwambia mnaenda Nanyuki? Akaniambia. Nikamwambia huko ni msituni, wachana na yeye akuje Nairobi aonee watoto huko. Akaniambia wewe madhe, usicomplicate maneno sababu court order ilisema nisimunyime nafasi ya kuona watoto, na amerequest ndio wapeleke huku na ametuma fare, so wacha tu tuende. Mi nikamwambia basi kuwa careful.
Kulingana na vile Joyce aliniambia kwamba Peter alitoka nje, akakaa nje akangojea masaa ya DNA ifike. Alikuwa anasema ako 50-50 kwamba Shanice ni mtoto wake, but ako very 100% sure kwamba Mike si mtoto wake. Na hata alishare at time aliambia gateman wa government chemistry kwamba Shanice anaweza maybe sema ni mtoto wake, lakini Mike si mtoto wake.
So kuna siku Peter alijaribu kupiga simu akiongea na Michael, akamwambia baba, unataka nikupatie nini? Unataka nikubaie nini? Akamuuliza unanijua? Si wewe ni yule Peter alikuwa anataka kutuua? Mtoto tu alimwambia hivyo. Siwezi taka kusikia jina ya Peter mimi, na ni katoto tu kadogo.
Na bila shaka maswali mengi bila majibu, lakini bado uchunguzi unaendelea hatua.